Halmashauri ya wilaya Korogwe mkoani Tanga imepanda miti milioni 1.2 milioni ambapo ni sawa na asilimia 84.5, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali la kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 kwa mwaka ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo katika hafla ya zoezi la upandaji wa miti 500 kwenye eneo la shule ya sekondari Buna lililoratibiwa na asasi ya Green Africa Foundation kutoka nchini Kenya kwa kushirikiana na Canops Energy Solution Limited kutoka jijini Dar es Salaam. Jokate amesema kuwa waathirika wakuu wa changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ni wakina mama na watoto, hivyo swala la utunzaji wa mazingira likisimamiwa vizuri litaokoa kizazi na Watanzania kwa ujumla. Kwa upande wake, mkurugenzi wa asasi ya Green Africa Foundation John Kioli amewataka wananchi kupanda miti na kuitunza, huku akiweka bayana baadhi ya athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Amekuwa ni kinara katika masuala yote ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu kama mama anafahamu athari ya kuto kutunza mazingira. Wanaoathirika wa kwanza ni wakina mama na watoto. Sasa yeye akiwa ni kiongozi wetu mkuu, lakini akiwa ni mwanamama, amelibeba hili kwa sababu anajua hii ajenda ni ajenda nyeti, ni ajenda ambayo ikisimamiwa vizuri itaokoa maisha ya vizazi vyetu. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Imetuelekeza haya, ilani ya mwaka 2020-2025, lakini pia maelekezo ya viongozi wetu wakuu wakitanguliwa na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais. Nimefurahi kupata taarifa kutoka kwenye ofisi yetu ya mazingira pale, najua wanashirikiana vizuri na wenzetu wa TFS, kwamba mpaka hivi sasa tumepanda miti milioni 1.2 na lengo ni kupanda miti milioni 1.5, lakini mimi niwatie shime tupande hata zaidi, kwa sababu vyanzo hivi, kwa sababu tukipanda miti tunalinda pia vyanzo vya maji. Wote nyinyi mashahidi, maji ya Korogwe tunategemea kwa kiasi kikubwa vyanzo vya maji. Sasa hivi tuna miradi mbalimbali ya visima, lakini vyanzo vyetu vya maji vikuu ni huko mlimani, na huko mlimani tusipotunza mazingira, hata huko hatuwezi kufanya nini? Kupata maji. Kwa hiyo niendelee kuwatia shime zoezi hili la kupanda miti. Mnaweza mkaliona ni zoezi jepesi, unaweka tu mti, lakini ni jambo ambalo linakwenda kutufaidisha kwa namna nyingi sana. Lakini pili, ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Africa Green Foundation, Canopas, alumni wa ubalozi wa Australia kwa kuridhia mlivyoshauriwa na wenzenu wa Canopas mfike Korogwe, na ninajua hujajutia.
Tanzania has represented the East Africa Community. Kama kungekuwa na marking scheme umepata 105%. Ningetaka kusema pia uongozi wa Rais Samia ni uongozi yani tofauti sana. Amejumuisha watu katika maongezi ya mabadiliko tabia nchi ama climate change. Tumeona tofauti sana. Tumeona mambo ambayo Tanzania mpango wao kama kukata 30% kwa ile inaitwa NDC ama National Determined Contributions. Tumeona serikali ya Tanzania iko mbele katika mambo haya. Nimesema asilimia 30 ni ambapo Tanzania imesema imejicommit ili by 2030 mkuwe mmekata mvuke wa asilimia 30, ambao ni ambition kubwa sana, na upandaji wa miti ama upanzi wa miti ni jukumu moja ambayo litasukuma haya mashauri mbele. Tanzania ina gharamia karibu milioni 500 kila mwaka kwa sababu ya mambo ya tabia nchi, na hii ni takriban 1.2% ya GDP ambayo lazima sasa tuangalie ni vipi tutateremsha hii ili hizi pesa zinaweza kwenda kwa matibabu, hizi pesa zinaweza kwenda kwa kilimo na mambo ya tourism. Tourism sector ama utalii ya Tanzania ni kama yetu Kenya, inategemea sana nature based, ambayo watalii wanakuja hapa kuona wanyama, kuona our nature, kuona bahari. Kwa hivyo ikistuliwa kidogo ama kiangazi, mnajua Tanzania na Kenya tunategemea sana wildebeest Ile ambayo pale kwa mpaka. Na tukipata kiangazi inamaanisha ile mito ambayo iko pale itakauka, inamaanisha utalii utateremka. Kwa hivyo lazima tuangalie mambo ya tabia nchi ambayo itaingilia masuala ya utalii, masuala ya kilimo sasa wanaongezeka, masuala ya matibabu pia yanapanda kwa sababu ya mabadiliko tabia nchi.